Serikali itaendelea kusimamia na kukuza uadilifu wa maadili kama msingi wa maendeleo endelevu kupitia sera na sheria bora kwa kushirikisha wadau wa dini, elimu na jamii ili kuendeleza utamaduni ambapo maadili yatajumuishwa katika kila sehemu ya maisha ya Watanzania. Hayo yamebainishwa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko katika uzinduzi wa kitabu kiitwacho Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe.
Ni bora uitwe mshamba lakini umesimamia misingi ya maadili ya Kitanzania. Inakupa utamaduni uliotambulika. Na mimi nawaambieni Waislamu wa Tanzania na Watanzania wote mlioko humu ndani, taifa lolote ambalo halina utamaduni linalojivunia, taifa hilo limekufa hata kabla halijazikwa. Tuwafanye watoto tunaowafundisha mashuleni wawe watoto wanaojitegemea badala ya kutamani kuhudumiwa. Nilipata bahati ya kualikwa na wamiliki wa shule binafsi, nikawaambia jambo moja. Nikaambia, ninyi ni kweli mnafundisha watoto wanafaulu vizuri, lakini na changamoto moja naiona, watoto mnaowazalisha ni kwa kiwango gani wanaweza kujitegemea. Mtoto mdogo toka akiwa mdogo anahudumiwa kama afisa, ana mtu hadi wa kumchongea kalamu, anakuwa mama hajui kufua hata nguo zake, hajui hata kupika wala kupika chai ya familia yake. Lakini mpe nafasi ya kuzungumza, mashallah, utashangaa, lakini hawezi kujitegemea. Taifa la namna hiyo litakuwa taifa rahisi tu mtu yote kuja kuligeuza, kwa sababu lina taifa la watu ambao hawezi kujisimamia. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Mheshimiwa Waziri yuko hapa na wadau wote mtulioko hapa, naomba tuhakikishe kuwa familia zetu na wazazi hasa wanashiriki kulea maadili ya watoto wao. Wazazi ndio wana kazi kubwa ya kutafuta kipato kwa ajili ya familia zao, lakini tengeni muda wa kujua watoto wenu wanaishije. Ni rahisi kumkuta mzazi anataka kujua ng'ombe wake wameingia zizini wote, lakini hataki kujua watoto wake wamefika saa ngapi nyumbani. Jambo hili linavyoendelea kuachwa litakuwa na matokeo yake kutakuwa na mkatiko wa kimaadili baina ya kizazi kimoja na kizazi kinachokuja. Watoto hawa watakuwa baadaye wataona ninyi mmepitwa na wakati, kumbe wao wakati wameuacha sana. Mufti, wakati unasema walikuwa wanasema miaka ile kuna watu watatembea uchi. Nadhani aliyekuwa anasema alisema zitakuja zama watu watatembea uchi. Ukiwa mdogo unashika kichwa, subhanallah, shekhe naye hata hajui ya kufundisha. Lakini je, si kweli? Tena ukiwa hai bado una nguvu na yashuhudia anatokea hapa. Lakini zitakuja zama vile vile ambapo mtoto atamwambia baba yake, nilichelewa tu ningekuzaa, usinitishe. Ilishafika. Niliona mahali fulani documentary moja, kijana wa Kimarekani anapata mchumba wake, baba mwenziwe kaleta, baba anamwambia huwezi kuniletea mume mwenzio hapa aje akuoe. Mtoto kamgombeza babake, kachukua risasi kampiga babake, kajipiga na yeye, kamuua baba yake. Kwa nini? Kwa sababu anasema hii ni maamuzi yangu, nimeamua mwenyewe. Zitakuja zama, na hizo zama ili zichelewe kuja, ni lazima tuchukue hatua sasa. Watu wanadhani jambo linaloweza kubadilisha mambo linahitaji mtu fulani wa kulibadilisha. Mufti kapanda mbegu, sote tuichukue hiyo mbegu kama chachu yetu wote ya kubadilisha maadili ya jamii yetu. Serikali, Wizara ya Elimu, hasa kupitia taasisi za elimu zote zihakikishe kuwa zinawapa wanafunzi maarifa ambayo yanawajengea maadili na uwajibikaji, kuheshimu na kutii sheria zetu, kwa kuingiza mafundisho ya maadili yanayotokana na tamaduni zetu za Kitanzania, na hivyo kuhakikisha kuwa tunalea kizazi na vijana wa Kitanzania wenye ubunifu na kitaaluma kwa kuzingatia maadili yetu.